Danieli 10 mstari wa 11.
Akaniambia, E Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka.
Ndio.
Mstari wa 12.
Ndio.
Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Mstari wa 13.
Anasemaje?
Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipiga siku 21. Bali tazama, huyu Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Mstari wa 14.
Anasemaje?
Sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayowapata watu wa huko katika siku za mwisho, maana maono hayo ni siku nyingi bado.
Amen.
Amen.
Kuna mtu mmoja anasikia usomi huu. Daniel anaingia katika maombi. Kwanza imetokea roho ya upinzani kwa ajili ya Daniel. Lakini haya yote yalipotokea, Daniel bado yeye akaingia rohoni. Akasema vita navyovipitia sasa sio vya tofauti, lazima niingie katika hatua ya maombi. Na kama Biblia inavyotuambia, alifanya maombi ya siku 21. Lakini katika kuomba kwa Daniel alikutana na vikwazo vya kiroho. Sikia, hakuna vita vibaya kama vita vya kiroho. Hakuna vikwazo vibaya kama vikwazo vya kiroho. Paulo yeye anasema ushindi wetu unaanzia rohoni, ndo unakuja katika ulimwengu wa damu na nyama. Kuna watu wengi kabla hawajapita kwenye mafanikio walianzia kwenye ndoto. Kuna watu wengi kabla hawajaumwa walianza ota kwenye ndoto. Kuna watu wengi kabla hawajaachika kwenye ndoa zao walianzia kwenye ndoto. Daniel anapata vita vya kiroho. Biblia inasema malaika wa Bwana anamwambia, toka siku ya kwanza ulivyoomba majibu yako yalitokea, lakini malaika wa Wajemi na Wamedi walinizuia. Ni kwamba siku zote Daniel anaomba, siku zote Daniel anaomba, majibu yake yapo, lakini kwa sababu wapo wanaopinga maombi yake, majibu ya maombi yake, akaendelea, akazani bado hajasikiwa, kumbe amesikiwa. Wapo watu wameomba muda mrefu na maombi yao yamepata majibu, kwa sababu vita vya kiroho vimeinuka, wamebaki wakilia na kukata tamaa, wakizani kwamba maombi yao hayajafika. Ndio maana Yesu alitambua vita vya kiroho ni nini, akasema ombeni bila kikomo. Kwa sababu gani? Vita vya kiroho unavishinda kwa kudumu katika maombi. Danieli angeacha kuomba, majibu yake, malaika wa majibu angerudi alikotokea. Malaika wa majibu angerudi alikofanya nini? Lakini Danieli akaendelea kuomba. Danieli akaendelea kuomba, akaendelea kuomba mpaka ilibidi malaika mwingine wa vita aje. Na malaika anakuja sasa, anamwambia mimi ni malaika wa habari tu. Ni kwamba katika maisha yako uelewe kwamba malaika kila mtu ana position yake. Kuna malaika wa ujumbe, na kuna malaika wa vita, na kuna malaika wa uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Musa alipokuwa anamwambia Bwana usipoenda nasi hatuondoki, Mungu alikuwa amemwambia nini? Musa, nitamtuma malaika wangu mbele yenu atawaongoza. Musa alifika kwa kiwango cha kuelewa tunaweza tukamfuata malaika mbele, lakini huyu malaika tutakapokutana na maadui hatapigana kwa ajili yetu. Maadui wakimzuia anaweza akasimama, wedha ni malaika wa kuongoza tu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Usipoenenda nasi, usipokwenda katikati yetu, hatutoki mahali hapa. Nitamtuma malaika wangu mbele yenu. Haiwezekani. Malaika kama ni wa kuongoza njia tu, akikutana na watu njiani wakimzuia, hatapigana vita. Kwa hiyo vita vya, unajua kuna watu wengi wamekata tamaa, wamezani kwamba hawasikiki, wamezani kwamba Mungu hawaoni, kumbe Mungu anawaona, kumbe Mungu anawatazama. Tatizo vita vyao viko rohoni. Tatizo magumu yao yako rohoni. Sikia nikwambie kitu kimoja. Vita vya kiroho kuna wakati viliinuka kipindi cha Eliya. Eliya anakuja mpaka anapandisha manabii wa Baali juu ya mlima wa Karmeli, mpaka anashinda manabii wa Baali. Lakini angalia Yezebeli akaona jinsi Eliya katika roho bado anaendelea kufanya nini? Kushinda. Yezebeli akainuka kuwa kikwazo kwa nani? Eliya aliyeshusha moto na kuwa manabii wa bahari, lakini angalia jinsi Yezebeli alimtikisa Eliya mpaka Eliya anakimbia, anakaa chini ya mti wa mretemu, anaomba kufa. Kwa hiyo ukiguswa na roho ya kikwazo, hata kama wewe una uwezo namna gani, unaweza ukasahau mamlaka ulionayo na ukaanza kujishusha, ukaanza kujiona kwamba haustahili. Ndio maana shetani anapokuja kupigana na wewe, anajua ndani yako imo nguvu ya kumshinda. Lakini anafanya nini? Anakuinulia kwanza vikwazo. Anainua nguvu ya vikwazo. Ile nguvu ikishasimama, utaanza kupigwa, utaanza kufeli, utaanza kuhangaika. Unajua watu wengi wanakufa siku zao hazijatimia kwa sababu ya vita vya kiroho. Kilichomkata Yohana Mbatizaji kichwa ni vita vya kiroho. Anaenda kumwambia Herode, je, ni halali kumwoa mke wa ndugu yako? Yohana alikuwa anapambania uamsho wa kiroho, alikuwa anapambania wokovu, alikuwa anapambania utakaso, mpaka anawekwa wapi? Jela. Mwisho wake anakuja kukatwa nini? Kukatwa kichwa. Vita vya kiroho ni vita ambavyo tunatakiwa kuvipi, sio rahisi kama unavyofikiria. Unaweza ukanena kwa lugha, unaweza ukaombea watu wakapona, unaweza kuota ndoto zikatimia, lakini vita hivi vya kiroho vikikugusa, unaweza ukasambaratika, ukapoteza direction ya maisha yako. Ndio maana Paulo anasema hata utu wetu wa nje ukichakaa, wa ndani hufanywa upya siku. Maana ule wa ndani unapofanya upya, wa nje hata ukichakaa utang'arisha. Sikia, utu wa ndani unaweza kung'arisha wa nje, lakini wa nje ni vigumu kung'arisha wa ndani. Maisha ya kiroho, ukishinda vita vya kiroho, unaweza ukabadilisha familia nzima. Unaweza ukawa msaada kwa familia nzima. Unaweza ukainua hata nchi yako. Unajua, ukishinda vita vya kiroho, maelfu ya watu wataishi kwa kukusikiliza wewe.
Angalia Eliya aliposimama nafasi yake katika roho. Biblia inasema akaomba kwa bidii. Alikuwa kwenye vita vya kiroho. Akasema mvua isinyeshe. Eliya yuko na tamka rohoni, hatamki mwilini. Akafanya vita kwa bidii, akafanya vita kwa bidii, akafanya vita kwa bidii, akafanya vita kwa bidii, akaomba kwa bidii, mvua ikakatika, haikunyesha muda wa miaka 3.5. Mvua haikunyesha. Yule yule Eliya akarudi tena kuomba, akarudi tena kumulilia Mungu, akasema Mungu, hii mvua ikanyeshe, hii mvua ikanyeshe, hii mvua ikanyeshe, na mvua ikanyesha. Kwa hiyo tunaona jinsi vita vya kiroho ni kusimama na kuwa na maamuzi. Wewe unaamulia nini katika roho? Je, umekuwa ukikutana na vikwazo katika roho? Je, kwenye maisha yako kuna vikwazo vya kiroho? Sikia, mtu ambaye katika roho anaenda kutana mafanikio makubwa ni nini? Ni yule mtu hata anapofika kwa kiwango cha kujilazimisha kuomba, akianza kuomba anasinzia, hajua amesinziaje. Ikifika hata ule muda wa kusoma Biblia, unajikuta simu inakushawishi, ngoja niingie Instagram kwanza kidogo nione kama kuna Biblia iko hapa. Unataka kusoma lakini unasikia kuna ushawishi unakupeleka wapi? Unakupeleka wapi? TikTok. Na ukiingia huko, yani kitu utakutana nacho cha kwanza ni kichekesho. Unataka omba, unajikuta kuna jambo fulani tu la ushawishi, emotion ya maombi unajikuta inapotea. Kuna mtu unajua shetani wewe kukusumbua, kukutesa wewe ni vyepesi sana kianzia na wewe rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, majibu yako ya rohoni, anayekuja kushindana na majibu ya rohoni anashindana na wewe pia rohoni. Ndio utajikuta huko upo kwenye maombi, unaomba, ghafla unakuja kujikuta unamuota mtu, sijui umekaa kwenye kiti anakuinua na kufukuza nje, ama unaota mtu unaomba anakupiga kibao. Yaani hivyo ni vita vya kiroho. Unaweza ukamuota yule mtu na asiwe yeye, lakini shetani amevaa ile sura. Kwanza uanze kuwa na ugomvi na yule mtu, ili hata ukimuona kwenye ibada ujisikie nafsi yako haina furaha. Vita vya kiroho. Vita vya kiroho. Kwa tunaona mtumishi wa Mungu siku 21 aishaga pata majibu. Sasa inategemea kama Daniel atakata tamaa. Kama Daniel atakata tamaa, je, malaika wa vita atatoka wapi? Lakini Daniel aliendelea kuomba. Daniel aliendelea kumsikiliza Mungu. Daniel akazidi kuomba. Daniel akaongeza maombi mpaka mbingu iliposikia ikasema hapana, acha tutume msaada, tumtume malaika wa vita. Ndipo akaja kupigana na vile vita vya Wamedi na Wajemi, na majibu ya Daniel yakashuka. Na kuombea jioni ya leo, vita vyako vikashindwe leo, hivyo vita vya kiroho vikanyamaze kimya, hivyo vita vya kiroho malaika wa ushindi wa vita akapigane kwa ajili yako. Sikia mtoto wa Mungu, ukishinda vita vya kiroho umefanikiwa maisha yako yote. Ukishinda vita vya kiroho hakuna kitu kitakachofeli. Maana unaposhinda vita vya kiroho, tayari vile vita vya kiroho vinakuja kuambukiza maisha ya ulimwengu wa damu na nyama na vinakuyabadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Vita vya kiroho ni vita ambavyo hatutaki kucheza navyo. Na vita vya kiroho ni vita ambavyo tunapambana navyo kila siku. Maana shetani anajua akikuacha kuwa salama upande wa roho, wa rohoni, umefanikiwa maisha yako yote. Shetani anajua akiruhusu uendelee kuishi kwa furaha, kwa amani kama unavyotarajia, umepenya. Amani unayoitafuta inategemea na maisha yako ya kiroho. Kuna watu wanafikiria kunena kwa lugha sana ndio kushinda vita vya kiroho. Kuna watu wanafikiria kufunga sana ndio kushinda vita vya kiroho.
Kushinda vita vya kiroho, principle moja ni kuomba bila kikomo. Unaweza kuja hapa, ukimgusa tu mtu anapona mara moja. Ukimtamkia mtu neno, neno linatokea moja kwa moja. Lakini usiposhinda vita vya kiroho, usiposhinda vita vya kiroho, kuna siku utajikuta yule uliyemwombea anaanza kukuombea wewe. Unasikia, shetani anaweza akaruhusu ukosee kosa fulani ambalo litaenda kukugusa upande wa rohoni, na hili kosa likishakukamata utakuta maisha yako yote yanaanza kuharibika, yanaanza kuharibika, yanaanza kuharibika, yanaanza kuharibika, yanaanza kuharibika. Unajikuta mwelekeo wa maisha yako umepotea. Na maisha ya rohoni ni mabaya sana. Kujua kama umeshinda ni vigumu. Unajua rohoni unaweza ukakosea leo, ukajikuta bado kesho unanena kwa lugha. Kumbe ushajiwekea kikwazo katika roho mwenyewe. Ndio utajikuta baada ya siku unajikuta maisha yako yanaanza haribika. Baada ya siku kuna matokeo mabaya yanaanza kutokea. Kumbe katika roho umeshakutana na vikwazo. Unajua vita vya kiroho ni vita vibaya sana. Jiulize, upo kanisani lakini wewe ni mtumishi, watumishi wenzako unakuta wanakusema kila iitwayo leo. Hivi wewe utakuwa salama rohoni? Kwanza hata ukiomba unaomba na manunguniko. Hata ukiomba unaomba una furaha, kwa sababu vita ulivyonavyo wakati huo ni vita vya kiroho. Kinachokuletea vita ni ile nafasi ulionayo, ule utumishi ulionao, ndio unafanya waanze kuongea maneno mabaya kwa ajili yako. Hata mtu Mungu, shetani anapotaka kuharibu utumishi wako, hatoki kuzimu moja kwa moja anakuja mimi naharibu utumishi wako. Huwa anaanza na watu, anainua vikwazo, anaweka roho za upinzani ndani ya watu. Kila kitu unachokifanya unaona hakiendelee. Ndio maana tunasema vikwazo ni roho ya upinzani, vikwazo ni roho ya kuzuia. Ukitaka kufanya hili unaona wengine wote wanapinga, ukileta idea wengine wote wanapinga. Ni kwamba shetani alishakuinulia kikwazo upande wa utumishi wako. Kufanikiwa ni vigumu sana usiposimama upande wa roho na kuomba kwa kumaanisha, utaharibikiwa maisha yako yote. Vikwazo vya kiroho. Sikia, vikwazo vya kiroho viko hivi. Unaweza ukakaa na mimi ama Yeremia alivyokaa hapa na Enoch. Sasa vikwazo vya kiroho ni hivi. Kila Yeremia anapomwona Enoch anasikia kuna wasiwasi. Kuna wasiwasi. Hata Yeremia akianza omba, wakipiga magoti pale wao wawili na Enoch, kuomba itakuwa ni tofauti sana. Hata Enoch akimtamkia Yeremia kitu, Yeremia kukielewa ni vigumu sana. Sababu kuna spiriti fulani ishaanza shindana katika roho. Na hivi vita vya kiroho vipo makanisani sana. Vinajaa makanisani sana, na kanisa likishaanza vamiwa na vita vya kiroho, kupenya ni vigumu sana. Ni wangapi kanisani wanaamka na wanakuwa na uamsho, baada ya mwezi mmoja unakutana wamezimika. Vita vya kiroho chao wanakutana navyo tu mle mle kanisani, mle mle wanakosali. Na kuvitambua vita vya kiroho sio rahisi. Sio rahisi. Sio rahisi. Usipokaa na kusimama na kuwa makini ni hatari sana. Ni wangapi wamekata tamaa, wameomba, wamezani kuwa maombi yao hayana majibu. Daniel aliomba. Biblia inasema tangu siku ya kwanza Danieli alipata majibu. Majibu yake yalipatikana. Lakini roho ya vikwazo ikakaa angani. Malaika wa Medi na Wajemi wakakaa angani, wakazuia.
Ndio maana tunasema vikwazo ni roho ya kuzuia, ni roho ya kuchelewesha. Ni kwamba yalichelewesha zile roho za vikwazo, roho ya Wamedi na Wajemi ilichelewesha majibu ya Daniel, ikazuia majibu ya Daniel. Wewe ni mara ngapi kwenye maisha yako vitu vinazuiliwa katika roho? Ni mara ngapi maombi sio kila mtu anaomba eti hajapata majibu. Kuna wengi wamepata majibu na yamezuiliwa. Nimejifunza kitu kimoja nilivyokuwa na tafakari hivi vita vya kiroho. Kuna watu wengi tuko nao makanisani, Mungu alishawajibu muda mrefu. Ndio maana nasikia muda mwingine prophecy inatoka, mimi Mungu nimekukumbuka. Sasa nimekumbukwa, lakini bado mbona maisha ni yale? Sasa na hivi vita huwezi kuvishinda bila kuvitambua. Lazima ufike kwa kiwango cha kutambua hivyo vita ili uweze kuvishinda. Maana mbinu ya kwanza ya kushinda roho ya vikwazo ni kuvitambua vikwazo vya aina gani vilivyoko juu yako. Ni kuvijua vikwazo vinavyopambana na maisha yako ni vikwazo vya namna gani. Huenda uko hapa ni muda mrefu majibu yako yametoka, lakini bado yamezuiliwa. Kama vile kwa Daniel yalizuiliwa na mtumishi wa Mungu akaendelea kuomba, mtumishi wa Mungu akaendelea kupambana. Sasa wewe pale unapoona majibu hayajatokea, umekimbilia kukata tamaa, umekimbilia kusema, je, hili nalo litatokea? Je, hii ni kweli? Biblia inasema Mungu anayajua na anayafahamu maombi yetu na anasikia mahitaji yetu. Ni kwamba unapoomba unasikika, lakini kuna vikwazo. Ndio maana unapoomba na kuombea hitaji lolote, usimalize bila kumwambia Mungu, na roho za kuchelewesha majibu na zisambaratisha, roho za kuzuia majibu yangu na zikemea. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajikuta kila siku kilala tu ndoto zako unakimbizwa. Elewa hata watu ulio nao kuna siku atakutenga tu. Si unaota unakimbizwa. Unajikuta wewe tu ndoto unaota unapita kwenye msitu, pa pa pa, sehemu hakuna njia. Ujue maisha yako kuna muda unakuja utaishi kwa ukame. Chochote unachokifanya hautapenya, kitakuwa na ugumu. Ukitoka kwenye hizo ndoto, anza pambana na hizo roho. Sema, Mungu, hivi vikwazo vya kiroho, shetani ameanza na mimi katika roho, shetani ameanza pambana na mimi katika roho, nasambaratisha, nakataa. Vita vya kiroho ni vibaya sana. Wewe unaotaka tu njia zako ni kwenye misitu, mahali ambapo hakuna njia, mahali ambapo yani unatembea kwa ugumu. Kwenye maisha yako kuna tatizo, na tatizo hili la vita vya kiroho ambalo limekuingilia ni danger sana. Unatakiwa usimame, unatakiwa uombe. Kuna mama nilikuwa damu dada, nilikuwa naomba naye, kila tukiomba naye kama kesho ananiambia eti baba, mimi usiku nimelala, sasa nimeota nilikuwa natembea, njia ni nzuri, lakini ghafla nimeona ng'ombe wengi sana, wengi sana wanatokea mbele yangu, lakini ni ng'ombe ambao wamependeza wengi sana. Lakini walivyokuwa nakuja, mimi ninapoenda hivi nao wanatokea kwa mbele, wanakuja ghafla wanazuia njia na siwezi kuendelea. Wakinisogelea ninaogopa bali narudi wapi? Nyuma. Siendelei ila narudi wapi? Nyuma. Nikamwambia, wewe tatizo kwenye maisha yako Kuna roho ya uchawi. Na vita vya uchawi ndivyo vinazuia maisha yako yote yasifanye nini? Yasifanikiwe. Nikamwambia kwenye familia yenu kuna watu ambao ni wachawi. Na hao watu mbele yako kuna mafanikio makubwa, lakini wanaposogelea maisha yako lazima ufeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unakutana alikuwa na feli mara kwa mara kwa sababu ya ile ndoto, lakini hajaelewa hiyo ndoto inamaanisha nini. Kwa hiyo anakuwa akiota tuona ng'ombe wanatokea kwenye njia anayopita, na wakitokea mbele yake wakimsogelea anapata hofu, anarudi nyuma. Kwa hiyo kumbe ni vita, ni roho ya uchawi ndio ilikuwa inamrudisha nyuma kila siku. Ndio tukaanza piga sasa roho ya uchawi, roho ya uchawi, roho ya uchawi, roho ya uchawi. Ghafla maisha yake yakafunguka. Ghafla majibu yake yakatokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shetani hawezi kuharibu chochote kwako bila kupitia kwenye vita vya kiroho. Akifanikiwa kukukamata kwenye vita vya kiroho, amemaliza maisha yako yote. Amekuangusha chini kabisa na amekumaliza. Vikwazo ni kitu ambacho hutakiwi kucheza nacho. Vikwazo ni spirit, ni vigumu. Maana vikwazo vinakwamisha. Vikwazo vinavunja moyo, vikwazo vinakatisha tamaa. Na kuna watu wengi wapo kwenye vikwazo, afu wanakuwa wanajitia moyo, siku yangu ipo. Siku yako haipo. Vikwazo vinaweza vikaimeza season yako, na season yako ikiisha unabaki mtupu. Unabaki kama ulivyo. Anaingia kwa Farao anasema hata ukwato watoto wake hatutakuachia chochote. Sababu Musa alijua hivi vikwazo ambavyo Farao anawekea vitawapa shida katika safari yao, vitafanya wasiendelee na safari. Wewe jitahidi kupambana na vikwazo. Jitahidi kupambana na vikwazo. Usiposhinda vikwazo vya kiroho. Sasa ili wewe uweze kushinda vikwazo vya kiroho, kwanza ni kukaa bila chuki moyoni mwako. Kukaa bila chuki. Ili ushinde roho ya vikwazo vya kiroho, kuondoa wivu kwenye maisha yako. Unajua wivu unapokuvamia huwezi omba vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajibu maombi, lakini sio kila maombi Mungu anayoyajibu. Sababu ukishakuwa na wivu utaomba maombi ya ushindani. Fulani kafanya hivi, naomba nifanye hivi na mimi Mungu nimkomoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuliko kufanya vizuri unaenda kufanya vibaya. Roho ya vikwazo vya kiroho ili uishinde, pambana kuwa na imani. Maana ukiwa na imani utasema hata kama sijapata majibu leo, kesho nitapata majibu. Hata kama sijakumbukwa leo, kesho nitakumbukwa. Lakini usipokuwa na imani huwezi kushinda vikwazo vya kiroho. Imani ni nguzo kubwa inayotuwezesha kuvishinda vita. Nuhu aliambiwa ajenge nini? Safina. Kuhusu gharika inayokuja. Hivi unanielewa vizuri? Machafuko yameenea, lakini kuna gharika linakuja.
Na gharika itaharibu ulimwengu wote. Lakini Nuhu anajenga nini? My God. Ilibidi Nuhu awe na imani kuelewa kwamba hiki kikwazo tulichonacho ni cha kiroho. Huwezi nidanganya huko rohoni na imani yako ni haba. Imani yako ni hauna level ya kuitwa mtu wa rohoni. Maana we ni mtu wa rohoni, unawezaje kukosa imani? Lazima uwe na imani ili uitwe mtu wa rohoni. Na mtu mwenye imani ni yule mtu ambaye hata kama mazingira yamekuwa mabaya anapambana, maana najua yatakataa leo, kesho atakubali. Watamwinukia leo wanadamu, kesho watanyamaza. Na mtu mwenye imani ni yule mtu anayejua hawa wanainuka kwa sababu wanajua kesho yangu kuko vizuri, kesho yangu patapendeza, kesho yangu patavutia walio wengi. Kwa hiyo anajua hawa yawezekana wao wanainuka ili nikate tamaa nisiweze kuendelea na hii safari ambayo itakuwa na mafanikio kwa ajili ya kesho. Ndo unasimama, unaanza fight, unaambia Mungu nisamee, sitavunjika moyo, sitakata tamaa, ninasimama upya, nitaanza pambana. Na unasema, lakini bila kuwa na imani hautaweza kuona mbele. Unajua kuna muda unaweza ukawa kanisani unaombea tatizo, ukitoka ibadani unakuta ndo tatizo limeongezeka. Sasa mtu ambaye hana imani anasema mbona nimetoka kanisani afu ndo mambo yamekuwa mabaya. Yale maombi yako kuna kitu yamefanya katika ulimwengu wa roho. Shetani anachochea vikwazo ili uweze kuvunjika moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ambia aliye karibu yako, shinda vita vya kiroho. Shinda vita vya kiroho. Hivyo unajua vizuri ukiwa na manunguniko unajua kuomba kwako ni vigumu. Ukiwa na manunguniko ni vigumu kuomba na mbingu kukusikia. Hata imani inapotea. Sema nakataa vikwazo vya kiroho. Sema nakataa vikwazo vya kiroho. Sema kuanzia leo vikwazo vya kiroho na viteketeza kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema vikwazo vya kiroho na viteketeza kwa jina la Yesu. Natakiwa unapokuwa hapo ukianza omba, sahau yote. Connect kile kitu unachokiombea, usibadilishe, pambana. Unajua kuna muda tukiwa kwenye ibada, focus na neno moja, focus na tatizo moja. Sema Mungu, juu ya hili tatizo utasema. Bwana Yesu asifiwe. Uko kwenye maombi, kuna mtu anakudai na ni mkorofi, umeishaanza ingia ingia. Baada ya maombi fulani sijui nitamponaje. Alafu unajikuta connection ya yale maombi, unaanza kumfikiria Mungu msaidie basi anisamee kwanza. Hapana, endelea na maombi, maana Mungu atakapokubariki utalipa lile deni.